Jambo, karibu tena katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapo Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe na kuita uwe nami katika matangazo haya kwa nusu saa nzima, ambapo tutakuwa na habari za kitaifa, kimataifa, lakini vile vile leo ni Jumatano tutakuwa na habari za teknolojia. Kwanza ni utangulizi wa habari zetu za leo. Mkutano wa APAC kuendelea mjini Kigali, ambapo yabainika kwamba kuna uhitaji wa dola milioni 7 kwa ajili ya uwekezaji na ikolojia Afrika. Wabunge wa Sri Lanka leo wamemchagua waziri mkuu aliyehudumu mara sita Ranil Wickremesinghe kama rais kumrithi kiongozi aliyeondolewa madarakani. Wafanyakazi wa zimamoto wanaendelea kukabiliana na moto kaskazini mwa Athens unaounguza nyumba na mimea. Naam, tunaanza taarifa zetu kwa habari inaeleza kuwa kuna haja ya haraka kwa nchi za Afrika kuongeza kiwango cha uwekezaji katika uhifadhi wa bioanuwai na huduma za mfumo wa ikolojia. Katika mkutano unaoendelea mjini Kigali, imebainika kuwa Afrika inahitaji dola milioni 7 ili kufikia azma yake ya kujitegemea kama bara katika uhifadhi. Na kama anavyoripoti mwandishi wetu Hubbah Abdi akiwa Kigali, Rwanda, viongozi wa Afrika wamehimizwa kujiunga na mkataba huo na kufanya juhudi za Afrika kuwa endelevu.
Bara la Afrika ina karibu maeneo 8500 yaliyohifadhiwa na kila kukicha shughuli za kibinadamu, ujenzi wa miundo mbinu na hata mgogoro baina ya wanyama na binadamu barani Afrika inaiweka hifadhi hizo katika hatari ya kuangamia, hali ambayo imewabidi washikadau katika sekta ya mazingira kutafuta suluhu ya haraka na ya kudumu. Katika mkutano unaoendelea Kigali, Rwanda, Afrika sasa inahimizwa kuwekeza ili kujitegemea katika kulinda hifadhi zao. Akizungumza na VOA, mkurugenzi wa shirika la Africa World Foundation Nancy Githaiga anasema bara la Afrika linahitaji dola milioni 7 kwa mwaka ili kujaza pengo ya fedha zinazohitajika kwa uhifadhi.
Ukiangalia Afrika, section kubwa ya Afrika ni desert. Kwa mfano Nairobi, Kenya, ukienda Kenya 80% ni desert. Kwa hivyo wanyamapori na ardhi yetu ni vitu vya kujivunia na actually kuhifadhi. Lakini sasa vile tunaendelea kujenga mahali wanyamapori wanaishi, tunakuwa na human wildlife conflict, watu wanazozana na wanyamapori. Mwaka jana na mwaka uliopita tukaona tourism ambayo ilikuwa inatupatia resources kwa uhifadhi haikutupatia kwa sababu watu hawakuweza kutembea. Kwa hivyo, lakini tunahitaji kuhifadhi. Hizi ni changamoto ambazo ziko sasa.
Kulingana na wakfu wa wanyamapori wa Afrika, waandaji wenza wa mkutano huu wa ngazi ya juu, kuna zaidi ya mbuga za kitaifa 1200 barani Afrika, lakini hazisimamiwi ipasavyo kutokana na mapungufu ya kifedha.
Tunaweka resources kwa maji, tunaweka resources kwa agriculture, hatuweki resources kwa uhifadhi. Yet uhifadhi huu ndio unatusaidia kwa agriculture, ukiongea mambo ya nyuki, ukiongea mambo ya maji. Kwa mfano Nairobi ama Kenya, niguzie hapo, mimi nimetoka Kenya. Ukienda sehemu kama Tsavo National Park, maji ya Mombasa City kutoka Tsavo National Park. Kwa hivyo tunaposema tutapatia watu maji na tuseme tutahifadhi Tsavo, basi unaona hakuna balance hapo.
Mkutano huu ni wa kwanza kabisa barani Afrika wa zaidi ya wajumbe 2000 wakiwemo viongozi wa Afrika, mashirika ya uhifadhi wa wanyamapori na makundi yenye maslahi miongoni mwa wengine. Mtaalamu wa masuala ya uhifadhi Lucy Waruingi anasisitiza kuwa ni manufaa kwa pande zote kwamba mfumo wa ikolojia unatunzwa vyema, kwani matokeo ya kutofanya hivyo ni makubwa kwa maisha ya binadamu.
Ni kweli infrastructure ni lazima, lakini tukifanya bila kuangalia hiyo mwelekeo, itakuja iwe ni maradhi kwetu, sababu watu wataenda kuishi pahali ambapo hakuna maji, ama mazingira itaenda kuwa joto sababu tumekata miti yote. Kwa hivyo hiyo itakuwa jadilio moja kubwa hapa, na tutaleta si maserikali peke yake, pia wale wanajenga hizi mabarabara na mareli, pia mainjinia, pia mabenki wale wanatoa hizi fedha za kufanya hiyo kazi, ili tuwe tunaelekea sote pamoja. Tusiwe watu wa mazingira wako upande moja na serikali na watu wa development wako upande mwingine.
Wahifadhi wanaokutana mjini Kigali wamezitaka serikali za Afrika kuidhinisha uanzishaji wa mfuko wa Pan African Conservation Trust APACT ambao utasaidia kukusanya rasilimali kwa ajili ya uhifadhi wa maeneo ya hifadhi Afrika. Wito wa kuridhia APACT ulitolewa na Haile Mariam Desalegn, waziri mkuu wa zamani wa Ethiopia, wakati wa majadiliano ya masuluhisho ya kibunifu na endelevu ya kifedha yanayohitajika kwa Afrika.
The inspiration for APACT comes from
Msukumo wa APACT unatokana na juhudi za pamoja za wakurugenzi wetu wa maeneo yaliyohifadhiwa, kutoka kwa watu wanaojua mapambano ya kila siku ya kupata ufadhili wa kutosha na endelevu kwa ajili ya kusaidia jamii inayoishi ndani na nje ya hifadhi.
For supporting the communities living in and around our parks.
Katika muktasari wa sera kuhusu kufadhili maeneo ya hifadhi, Afrika inatumia chini ya 10% ya kile kinachohitajika kulinda na kurejesha asili. Hubbah Abdi, VOA, Kigali, Rwanda.
Naam, na sasa tunaungana na mwandishi wetu Hubbah Abdi ili tupate kujua yanayoendelea mengi zaidi huko Kigali. Kwanza kabisa, Huba, tuanze kwa kuuliza, je, nini kimezungumziwa zaidi katika jambo la kuongeza uhifadhi wa bioanuwai na huduma za mfumo wa ikolojia, na wadau wanasema nini zaidi kinatakiwa kufanyika kufikia malengo haya?
Naam, asante sana Maria. Cha muhimu zaidi ni kuwekeza zaidi na Afrika kujitegemea zaidi, kwa sababu anasema hatuwezi ama Afrika haiwezi kuomba msaada kutoka mataifa ya nje ili hali wao wenyewe hawajajipanga au hawajawekeza zaidi na fedha zaidi kusaidia hifadhi zao, mazingira na hata misitu. Kwa hivyo mkutano huu unasisitiza kwamba Afrika kwanza itoe fedha zaidi, wawe wa kwanza kujitegemea, wawe wa kwanza kusuluhisha matatizo ambayo yanashuhudiwa katika hifadhi za bara la Afrika, na ndiposa waweze kuomba msaada kutoka mataifa nje. Kumbuka huu ni mkutano wa kwanza ambao unaendelea hapa Kigali na ulianza siku ya Jumatatu, na ni mkutano ambao umewaleta viongozi sio tu marais wa bara hili, bali pia washikadau, wataalamu wa masuala ya mazingira na vile vile wanaharakati ambao wamekuwa wakitetea mazingira barani Afrika. Na hii imekuwa ni jambo ambalo linatazamiwa kutoa taswira bora zaidi na maono ya hifadhi barani Afrika.
Imeelezwa kuwa zinahitajika dola milioni 7 ili kufikia azma ya kujitegemea katika uhifadhi. Je, fedha hizi zitapatikanaje?
Naam, fedha hizi kama nilivyosema awali, kwanza mataifa ya Afrika yaweze kutoa fedha hizi. Na nikirudi nyuma kidogo kwanza kabla ya kufikia hizi dola bilioni 7 ambazo zinahitajika. Kwa sasa wanasema wanahitaji dola milioni 2 au 3 ambazo ni za dharura kwanza kukabili matatizo ambayo yameshuhudiwa kwa muda huu wote ambao Afrika imekuwa katika tatizo, mfano ikiwa imetokana na mabadiliko ya hali ya hewa, shughuli za kibinadamu, mgogoro baina ya binadamu na wanyama. Kwa hivyo hizi pesa za dharura ambazo ni dola bilioni 2 au 3 zitasaidia kwanza kuisimamisha bara hili, lakini pia wanasonga mbele na kusema kwamba kabla ya kutafuta hizi dola bilioni 7 kwanza tupate pia na dola bilioni 300 ambazo kwanza zitahakikisha kwamba matatizo yote na pengo zote zimezibwa na kusikosekane fedha zozote katika kusaidia bara hili na hifadhi yake. Na pia walengwa katika kufanikisha yale ambayo yanazungumziwa hapa Kigali, Maria, ni kwa mfano watu wanaoishi katika mipaka, watu wanaoishi katika hifadhi, wanawake na vijana. Wanasema kwamba hawa wakiwezeshwa kwa njia moja au nyingine watasaidia na kuboresha hifadhi za bara la Afrika.
Washiriki wenyewe sasa wanasema nini kuhusu hatua madhubuti zinazotakiwa kuchukuliwa kuhakikisha kwamba ekolojia inahifadhiwa?
Naam, ingawa wote wanazungumzia kwamba cha muhimu zaidi ni fedha, lakini mwisho wa mkutano huu utakuwa ni siku ya Jumamosi ambapo sasa ajenda na makubaliano yote yatawekwa wazi, na kutoka hapo sasa basi ndio tutawapasha watazamaji wetu na wasikilizaji wetu ni yapi yamekubaliwa na mwisho wa mkutano huu utakuwa ni nini.
Shukrani sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo, na bila shaka tutasubiri kusikia kutoka kwako zaidi mara pale mkutano utakapokamilika Jumamosi. Kazi njema. Naam, unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapo Washington DC. Tuelekee huko Tanzania baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kutangaza kuunda kamati na sekretariat maalumu zitakazoshauri namna ya kuleta mabadiliko kwenye vyombo vya utendaji haki. Wachambuzi na wadau wa masuala ya haki nchini humo wameeleza kuwa hatua hiyo inatokana na dosari zinazobainika katika baadhi ya vyombo likiwemo jeshi la polisi. Idi Uwesu anatuarifu.
Nadhani tukatizame vizuri huko, kwa sababu vitendo vinavyofanyika barabarani na polisi,
Ni mabadiliko ya maeneo kama miundo, mifumo ya ajira na mafunzo pamoja na taaluma za kijeshi ambayo kamati hiyo inayoongozwa na jaji mstaafu Chande Othman itayatazama kwa kina, yote yakiwa na lengo la kuboresha utoaji haki kwa wananchi. Nimezungumza na Dr. Maige Mwasimba ambaye ni mchambuzi wa siasa hapa Tanzania, Anaamini maamuzi ya Rais Samia yamekuja kutokana na malalamiko ya muda mrefu juu ya mwenendo wa mfumo wa utoaji haki.
Maana ni kwamba inawezekana kumekuwa na kulegalega kidogo kwa utendaji. Kwa hiyo kwa sababu tunapoongea kuhusu haki hatumaanishi kwamba haki apewe anayelalamika tu, hapana. Inawezekana anayelalamika ndio hana haki kuliko yule ambaye halalamiki. Kwa hiyo kwa mtazamo huo, mama ameona kuna haja kubwa ya kufanya mapitio. Amesema anahitaji ufanisi, anahitaji weledi, anahitaji watu wawe na elimu za kutosha kwa pande ambazo wenyewe wanatoa huduma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo haya mabadiliko yalitakiwa yafanyike siku nyingi.
Hatua ya Rais Samia kutangaza mapitio hayo ni majibu ya hoja za wadau. Peter Kibatala ni mwanasheria, anasema mabadiliko ya kisera katika jeshi la polisi ni muhimu. Kama watendaji wanaosaidia wananchi wamekuwa wakipata malalamiko juu ya jeshi hilo.
Nchi za zetu zilizoendelea kuna ombudsman ni chombo ambacho kinasimamia taasisi ambazo zinasimamia haki za watu. Mimi ningependekeza au si tungependekeza, pamoja na mambo mengine, jeshi la polisi lifikirie kuanzisha kitengo kinaitwa internal affairs. Nyinyi VOA kule Marekani mnafahamu kwamba majeshi yote katika level zote za state na nini wana department inaitwa internal affairs. Anakuja mtu anasema tumepambana kwa risasi na majambazi. Internal affairs kazi zao ni kwenda kuangalia mapambano yalikuwepo kweli, nguvu iliyotumika inaendana na threat iliyokuwepo. Unaona, kwa hiyo kungekuwa na reviews kama hizo za kila matendo ya jeshi la polisi, pengine ingesaidia. Tunapata ripoti nyingi nyingi za kuhusu namna ambavyo haki za watu zinavunjwa, na lakini nijiconfine kwenye kesi yetu. Mmesikia na wateja wetu walikuwa wamejiandaa kuja kusema mambo mazito zaidi ambayo well, bahati mbaya hatukufikia huko, lakini kama nilivyosema, nasisitiza kwamba we need police reform. Tunahitaji kabisa jeshi la polisi lifanyiwe marekebisho.
Mapema Rais Samia akiwaapisha viongozi mbalimbali aliyowateua akiwemo Inspekta Jenerali wa Polisi Camillus Wambura, ameeleza azma yake hiyo na kwamba haki za watu na nchi ni kipaumbele.
IGP Wambura, nakupongeza kwa kazi nzuri, lakini kwa kweli nadhani tukatizame vizuri huko, kwa sababu vitendo vinavyofanyika barabarani na polisi, hudhani kwamba huyu mtu kahitimu kule na yale anayoyafanya ni kweli kahitimu kule chuoni, lakini background wanazoingilia, tukipekuana huko kuna feki nyingi tu chungu mzima. Kwa hiyo inawezekana hata capacity ya mtu anayepelekwa hayo mafunzo hakuna, lakini usikii kashindwa.
Kamati hiyo iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan itaanza kulifanyia kazi jeshi la polisi na baadaye kwenda katika majeshi mengine. Kinachosubiriwa na watu wengi hivi sasa ni kuona matokeo ya mabadiliko hayo katika masuala ya utoaji haki hapa Tanzania. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Shukran sana Idi Uwesu kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tuelekee katika taarifa nyingine. Nyumba na mimea vimeendelea kuteketea leo wakati wafanyakazi wa zimamoto na wakazi wa ndani wakihangaika kudhibiti moto wa msituni katika maeneo ya milima kaskazini mwa Athens. Mamia ya watu wamehamishwa katika nyumba zao Jumanne jioni wakati zimamoto wakifanya kazi usiku kucha kuzima moto huku kukiwa na upepo mkali. Moshi mzito kutokana na moto huo ulishuhudiwa pia katikati mwa Athens. Ugiriki imekabiliwa na joto kali linalokumba nchi za Ulaya kwa sasa, lakini maafisa wa zimamoto wanasema hali ya joto na ukavu imekuwepo kwa wiki kadhaa pamoja na kiwango cha juu cha joto kali ambavyo vinaongeza hatari ya kutokea mioto msituni. Karibu kilomita 1300 ya ardhi zimeharibiwa na moto wa msituni huko Ugiriki mwaka jana, ikiwa ni rekodi mbaya tangu mwaka 2007 kuzuka moto mkubwa. Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, na tutakaporejea katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za teknolojia na tutakuwa pia na habari nyingine ambazo tutakuarifu baada ya muda mfupi. Usiondoke.
Kumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca. Nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo orupi khove na samarupele hikhove nirimo momo vali rimo huveliya.
Naam, unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Tunatangaza moja kwa moja kutoka Washington DC, na habari kubwa basi ambazo tumekuletea hii leo ni pamoja na mkutano wa APAC waendelea mjini Kigali, ambapo yabainika kwamba kuna uhitaji wa dola milioni 7 kwa ajili ya uwekezaji na ikolojia Afrika. Wabunge wa Sri Lanka leo wamemchagua waziri mkuu aliyehudumu mara sita Ranil Wickremesinghe kama rais kumrithi kiongozi aliyeondolewa madarakani. Wafanyakazi wa zimamoto wanaendelea kukabiliana na moto kaskazini mwa Athens unaounguza nyumba na mimea. Na wabunge wa Sri Lanka leo wamemchagua waziri mkuu aliyehudumu mara sita Ranil Wickremesinghe kama rais kumrithi kiongozi aliyeondolewa madarakani aliyekimbia nchi hiyo katika kura ambayo ilihatarisha kuzuka machafuko ya kisiasa katika taifa lenye matatizo kwenye kisiwa cha Asia Kusini. Rais wa zamani Gotabaya Rajapaksa alimteua Wickremesinghe kuwa rais mkuu mwezi Mei, akitarajia kurejesha uthabiti katika taifa lenye kumbukumbu ya mzozo mbaya wa uchumi.
රට අද තියෙන්නේ ඔබතුමාට කියන්න උවමනා නෑ කොච්චර අමාරු තත්ත්වයකද කියලා. ආර්ථික වශයෙන් රටේ තරුණ තරුණියන් ක්‍රමයේ වෙනසක් ඉල්ලනවා.
Wickremesinghe alikuwa kaimu rais baada ya Rajapaksa kukimbia nchi wiki iliyopita na kujiuzulu kwa njia ya barua pepe.
අපිට විදේශ වශයෙන් අද ලෝකේ ප්‍රශ්න ගණනාවක් තියෙනට පැටලෙන්නේ නැතුව අපි යන්න තියෙන්නේ.
Amekuwa akiongoza mazungumzo muhimu ya mpango wa kukwamua uchumi kupitia shirika la fedha duniani IMF, lakini anaonekana hana umaarufu sana kwa sababu ni miongoni mwa viongozi waliokuwepo kwenye serikali ya Rajapaksa iliyokataliwa.
ඉදිරියට යන්න අපි අලුත් වැඩසටහනක් ඇති කරන්නට තියෙනවා. ජනතාව අපෙන් ඉල්ලන්නේ පරණ දේශපාලනය නෙවෙයි. මේ පාර්ලිමේන්තුව එක
Kura ya wabunge 134 imempa ushindi Wickremesinghe dhidi ya waziri wa zamani wa serikali Dullas Alahapperuma aliyepata kura 82.
ආර්ථික වශයෙන් රටේ තරුණ තරුණියන් ක්‍රමයේ වෙනසක්.
This moment we are not happy at all because he came to the parliament without any vote base.
Kwa wakati huu hatuna furaha kabisa kwa sababu alikuja bungeni bila kura yoyote, alikuja kupitia mlango wa nyuma na amekuja kumlinda Rajapaksa.
He came from the back door to the parliament and he came and protected the Rajapaksas. Now again he is there to protect the Rajapaksas because we say Sri Lanka, we say we don't have dollars to get fuel, we don't have dollars to get gas, but we see in the parliament money has spoken at this moment.
Sasa tena yuko pale kumlinda Rajapaksa kwa sababu tumesema Sri Lanka hatuna dola za kununua mafuta, hatuna dola kupata gesi, lakini tunaona katika bunge pesa imezungumza wakati huu. Kwa hiyo tuna huzuni sana. Tumekatishwa tamaa sana na wabunge 225 ambao tumewachagua na kuwatuma bungeni kuongea kwa niaba yetu, na hawajafanya hivyo, lakini wamefanya vibaya, wamepiga kura ya kujilinda wenyewe.
So we are very sad, very especially we are very disappointed with the 225 parliament members whom we elected and sent them to the parliament to speak behalf.
This election was kind of a assurance,
Uchaguzi huu ulikuwa wa aina ya uhakikisho, ni chetu kwetu sisi kusema kuwa bunge limetuunganisha.
a certificate for us saying that parliamentarians have failed us.
Wametuunganisha kwa sababu hawajasikiliza madai ya watu.
They have failed us because they have not listened to the people's demands.
Watu wanataabika, hawapati chakula, hawapati mafuta ya taa, hawana mafuta ya dizeli, hawana mafuta ya petroli.
People are struggling. They can't have food.
Naam, na kundi la Taliban limefanya mamia ya vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Afghanistan tangu lilipochukua madaraka mwaka jana, Umoja wa Mataifa umesema Jumatano, ikiwemo mauaji kiholela na vilevile mateso.
There's no denying that the findings of our report are extremely serious.
Haiwezi kukataliwa kwamba matokeo ya ripoti yetu ni mabaya sana. Mchango wetu kama Umoja wa Mataifa ni kuwepo hapa, kutoa ripoti kwa kile tunachokiona na kuendelea kujihusisha na maafisa husika kufuatia masharti ya haki za binadamu kama vile azimio la kimataifa la haki za binadamu ambalo Afghanistan ni mshiriki.
We are deeply concerned about the apparent impunity.
Tunasikitishwa sana na hali hii ya kutokujali kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu uliofanyika hadi sasa. Licha ya kuchukuliwa hatua muhimu zinazoonekana kulenga na kulinda haki za binadamu, ni wazi kutokana na ripoti kwamba ujumbe wa mamlaka husika wanawajibika kwa ukiukaji wa haki za binadamu wakati wa kipindi chote cha kuripoti.
Mara kwa mara Taliban imekanusha kuhusika na ukiukwaji wa haki za binadamu, kupindua serikali iliyokuwa ikiungwa mkono na mataifa ya Magharibi. Lakini ripoti ya UNAMA imeonyesha matukio mbalimbali ikiandika tuhuma 160 za mauaji ya kiholela, matukio 56 ya utesaji na zaidi ya ukamataji 170 yasiyokuwa ya lazima dhidi ya maafisa wa zamani wa serikali na maafisa wa usalama wa taifa tangu Agosti mwaka jana. Unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Nimpishe Kenneth Bwire atusomee mkusanyiko wa mengineo duniani leo.
Kaimu mwendesha mashtaka ya umma nchini Afrika Kusini ametangaza kwamba atatoa amri ya kumtaka Rais Cyril Ramaphosa kuelezea zaidi kuhusu tukio la wizi wa kimabavu katika shamba lake mwaka 2020 ambapo kiasi cha dola milioni 4 kiliripotiwa kuibwa. Ramaphosa alikuwa ametarajiwa kutoa taarifa kwa tume ya kupambana na ufisadi nchini humo kufikia Julai 18, lakini hakufanya hivyo. Hapo mwezi Juni, tume ya kupambana na ufisadi ilianzisha uchunguzi kujua iwapo Ramaphosa alivunja maadili ya kazi kwa kuwahonga watu waliotenda uhalifu nyumbani kwake ili kuwanyamazisha. Maswali yanaulizwa namna alivyokuwa na kiasi kikubwa cha pesa nyumbani kwake. India na Namibia zimesaini mkataba utakaoruhusu duma kadhaa kuhamishwa kutoka Namibia hadi India. Kundi la duma wanane litasafirishwa mwezi ujao na watawekwa katika mbuga ya kitaifa iliyo katika jimbo la Madhya. Ripoti zinasema kwamba duma 50, baadhi kutoka Afrika Kusini, watahamishiwa India katika muda wa miaka 5 ijayo. Duma walitokomea kabisa nchini India miaka 70 iliyopita. Kituo cha kudhibiti magonjwa nchini Nigeria kimesema kwamba maafisa wake wapo makini sana baada ya Ghana kuthibitisha kesi mbili za maambukizi ya virusi vya Marburg ambavyo husambaa kwa kasi sana na ni virusi katika familia ya Ebola. Maafisa wamesema kwamba Nigeria ina uwezo wa kukabiliana na maambukizi ya virusi hivyo. Madaktari wapo tayari kumsaidia mtu yeyote atakayeripotiwa kuambukizwa ugonjwa huo. Kufikia sasa hakuna kesi ya maambukizi ya Marburg imeripotiwa Nigeria, yenye idadi kubwa zaidi ya watu Afrika. Na waziri mkuu wa Uingereza anayeondoka madarakani Boris Johnson amefanya kikao chake cha mwisho na wabunge. Baadhi ya wabunge wa chama cha Conservative wamemshukuru Johnson kwa kazi ambayo amefanya akiwa ofisini na kutaja baadhi ya mafanikio yake. Kiongozi wa upinzani hata hivyo ameangazia zaidi uchumi wa Uingereza ambao amesema unakumbana na matatizo makubwa wakati Johnson anaondoka madarakani. Johnson amesema kwamba kwa sasa hafuatilii kinyang'anyiro cha kumtafuta mrithi wake, lakini anamtakia mema anayekuja baada yake kuondoka ofisini.
Kama kawaida ni siku ya Jumatano na tunayo makala ya teknolojia, na leo tunakuarifu kuwa Wakenya wanapokaribia kupiga kura Agosti 9 mwaka huu, kampuni ya Usiku Games imezindua mchezo wa elimu ya uraia ili kuwawezesha wapiga kura kwa mara ya kwanza nchini Kenya kufanya maamuzi sahihi kuhusu viongozi watakaowachagua katika uchaguzi ujao. Mchezo huo mpya unaopewa jina la Wewe unalenga kuwafundisha vijana kuwa na fikra makini na kupiga kura kwa kuzingatia sifa na si makabila. Hubbah Abdi anaarifu zaidi.
Ni mchezo wa kumwinda mwanasiasa wa Kenya kwa maswali zaidi kuhusu uchaguzi. Na unapomshika mwanasiasa, swali lako linajibiwa. Lakini baadhi ya wanasiasa wa Kenya mara nyingi hutoa jibu ambazo ukinzana. Mchezo unakupa nafasi nyingine ya kujua kama mwanasiasa huyo alidanganya au alitoa jibu bora na sahihi.
Tunaita artificial intelligence ambayo tumeweka pale, ambapo unapofungua ule mchezo unapata yule mwanasiasa ambaye amebuniwa katika ule mchezo uweze kumkimbiza na kumpata, na unapomkimbiza, unapocheza ule mchezo unamuita wewe, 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 alafu unapompata anasimama na anaweza kuanza kukuongelesha. Sasa ile sauti unaweza ukaipata. Sasa unapomuuliza maswali, kuna zile maswali ambazo zitaonekana katika ule mchezo. Ukiyajibu hayo maswali vizuri, basi unaweza pata kupata ile hamasisho ambayo tunajaribu kuielekeza katika huu mchezo. Sasa wewe kama kijana unapata yale maadili ambayo tunajaribu kupitia kwa huu mchezo.
Mchezo huu mpya uliopewa jina la Wewe unalenga kuwafundisha vijana kuwa na fikra makini na kupiga kura kwa kuzingatia sifa na wala sio ukabila.
Kulikuwa na maswali 125 ambayo yalijibiwa, na maswali haya yanazingatia mambo ya uchaguzi na ni nini vijana wanafaa kuangalia kutokana na mambo ambayo wanaambiwa na wanasiasa. Wanafaa kutofautisha habari za uongo na za ukweli, kwa sababu mambo ambayo wanasiasa wanasema wanaweza kuwa ya kupotoza na yaweze kufanya wasikubali matokeo ya uchaguzi.
Kwa kutumia uwezo wa mchezo wa kuigiza, katuni, jumuiya za mtandaoni na hip hop, Wewe umetayarishwa pamoja na vijana wa Kiafrika kwa ajili ya vijana wa Kiafrika. Alex Owiti, afisa wa mawasiliano wa shirika la Usiku Games, anasema mchezo huu utasaidia kupunguza ghasia, chuki na ufisadi ambao umekuwa msingi wa chaguzi za Afrika kwa muda mrefu.
Wale ambao wana participate kwa hizi fujo ni vijana waume, na hivyo basi tunataka hii hamasisho, hata kama hii mchezo umejengewa ni wa kila mtu, lakini tunataka hii iendee vijana waume, kwa sababu hao ndio ambao wanatumika sana na siasa kuleta fujo. Hao ndio wanatoka pale kwenda kuleta hizi fujo na kufanya zile mambo ambazo hazitakikani.
Ukiwalenga vijana wenye umri wa kati ya miaka 17 na 35 katika maeneo ya mjini ya Kenya, ikiwa ni pamoja na Nairobi, Nakuru, Kisumu na hata Mombasa. Wewe ni programu isiyoegemea upande wowote na inayojitolea kuongeza ushiriki wa amani wa vijana katika demokrasia ya nchi.
Kwa hii kampeni tulifanya kwa muda wa siku 30 mwezi uliopita, na kwa muda huo tuliweza kuwavuta vijana 200, 266 young people kuja kucheza huu mchezo, na kutoka kwa hao vijana walioweza kutazama huu mchezo katika website yake, tulipata 83 ambao waliweza kucheza mchezo wenyewe, na kutoka kwa hao 83 walioanza mchezo, 16 pekee ndio waliweza kumaliza.
Mwezi uliopita, shirika la NCIC lilizindua ripoti kuhusu maeneo hatari zaidi ambayo yanaweza kukumbwa na ghasia za uchaguzi. Kaunti 6 zina uwezekano mkubwa kukumbwa na ghasia zinazohusiana na uchaguzi ni pamoja na Nairobi kwa asilimia 79.85. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Haya, shukran sana Hubbah Abdi kwa taarifa hiyo ambayo kwa hakika ndio inatufikisha mwisho wa matangazo yetu ya Duniani Leo, na tunaendelea kutakia Kenya kila laheri katika maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Agosti mwaka huu. Na ni matangazo ya Duniani Leo ambayo moja kwa moja yanakujia kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ni kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, lakini vile vile siku ya kesho katika sehemu yetu ya pili, usisahau wale wapenzi wa burudani mkae chonjo, ambapo tutakuwa na taarifa za burudani. Fuatilia matangazo yetu kwa njia ya redio, ambapo hivi leo mwenzangu Kenneth Bwire anaangazia kuhusu rais wa Ukraine kuwafuta kazi wakuu wa usalama. Tuonane kesho panapo majaliwa. Kwa sasa nikutakie usiku mwema. Shukran.